Stefano Mungure ni diwani wa kata ya Kikatiti yenye vijiji vitano. Kama mnavyoona, huu mtambo ulioko hapa ni mtambo wenye zaidi ya milioni 80. Mtambo huu umefungwa na watu kutoka Korea, kutoka chuo kikuu cha Seoul University from Korea. Na hiki chuo wamekuja madaktari, wamekuja maprofesa na wanafunzi wapatao 23. Hawa watu walitusaidia kuchimba visima 7 kwenye kata hii, na tukaona kwamba hivi visima maji yana fluoride ambayo inakwenda mpaka kwenye 14, 16. Sasa kwa sababu maji yenye fluoride nyingi yanaweza kaleta matatizo kwa wanafunzi na kwa wananchi wetu, wamekuja na hii teknolojia kuondoa hii fluoride kwenye maji. Kwa kama mlivyoona haya maji sasa tumekunywa ni salama, yamekwenda mpaka fluoride ya 1.4 ambayo ni ndogo sana kulinganisha na kipimo cha maji cha Tanzania Standard cha fluoride ya 4. Kwa tunawashukuru sana, sasa maji ni salama kwa ajili ya wanafunzi wetu wa shule za Chemchem pamoja na Surumala pamoja na wananchi wa kijiji cha Kikatiti pamoja na Surumala kwa ujumla. Tulichokiona ni kwamba kwanza sisi kama wasomi maji tukishachimba kwenye hivi visima tunayapima. Fluoride ikishazidi 4 basi lazima maji hayo yafanyiwe process ya kuondoa fluoride ili yawe kwenye standard. Kwa sababu yakitumika ikiwa na high concentrations of fluoride yanaweza yakasababisha watoto kupinda miguu, kuharibika meno, kuharibu mifupa, kuharibu akili na vitu vingine. Kwa tuliona ni vizuri tukatibu kwanza ili wanafunzi wetu pamoja na wananchi wasipate madhara. Mara tu baada ya hivi visima kuchimbwa, tukaona hii fluoride ipo nyingi, tulinyima kwa matumizi ya binadamu mpaka tulivyofanya hii process ya kuondoa fluoride. Kwa hiyo hakuna madhara mpaka sasa ambako wananchi wetu wamepata.
Sawa, na kabla ya visima hivi kuchimbwa walikuwa wanatumia maji gani?
Kabla ya hivi visima kuchimbwa, wananchi wetu walikuwa wanakwenda kuchota maji kwenye kata za Maji ya Chai pamoja na Usa River. Lakini kwa sasa wanapiga hizi hands pump, wanapata maji ya nyumbani pamoja na kuja kuchuja maji kwenye hizi filter na kutumia. Lakini pia kuna maji ambayo tunapata kidogo sana ya mgao ambao kwa wiki anakuja mara mbili, ambako wananchi wetu wanapata maji ambayo ni ya gravity ambayo ni machache sana kulinganisha na community wananchi wa Kikatiti ambao sasa wanafika 27,000.